Habari na asante kutembelea website ya yesayasoftware.com. Na leo ninakukaribisha kwenye Data Binding na Vue JS. Kama bado hujafanya uamuzi ni JavaScript framework ipi utumie, basi ninakushauri utumie Vue JS. Lakini pia hata wewe ambaye kuna framework unatumia ya JavaScript, pia ninakushauri utazame video hii, na nina imani mwisho wa video hii basi utaamua kutumia Vue JS. Nimesha kwisha download Vue JS, lakini ukitaka kudownload Vue JS, kliki button hii ya kuinstall. Na ukifika kwenye hii page utaona kuna version ziko mbili za Vue JS, development version na production version. Hii development version ni nzuri wakati unapoandika kodi zako wakati wa development, na hii version nyingine utatumia kwenye production. Twende kwenye Sublime tuangalie jinsi nilivyoweka vitu sasa. Tukifika kwenye Sublime kuna kodi nimeandika kidogo, na kwenye kodi hii utaona nimeinclude faili la Bootstrap la CSS pamoja na faili la Vue JS ambayo nimekwisha download na kuiweka kwenye folder ambalo site hii nimeiweka. Tuangalie hello world kwenye Vue JS itakuwaje. Nitatengeneza div na nitaipa ID ya app. Maanake ni nini sasa? Maanake ni kwamba Vue JS itaangalia vitu vyote vilivyopo ndani ya hii div. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kiko nje ya hii div hakitaonekana kwenye Vue JS. Sasa hapa chini nitatengeneza instance ya Vue JS kwa kuandika script, kisha nitatengeneza instance ya Vue ambayo ni object. Kisha itabidi tuibind hii element app kwenye instance yetu ya Vue JS, na tayari tumeshakuja kuitengeneza ambayo ni hii hapa app. Kwa hiyo nitaandika element na nitaweka ID app. Vizuri kabisa. Sasa tuandike hello world kwenye div ya app. Kwa hiyo kwa kawaida ningeandika h1, lakini pia ningeandika hapa katikati ule ujumbe ambao nimetaka ambao ni hello world. Lakini tumetumia Vue JS. Kwa nini basi tusitengeneze hii element, tusibind kwenye hii element ambayo tumeitengeneza ya Vue JS? Nitafuta hii hapa na kisha nitatengeneza variable hapa. Kwa hiyo nitaipatia jina ambalo litaita world, au niite ujumbe ili ifahamike vizuri. Nikishamaliza kudeclare hii variable hapa juu, nitashuka hapa chini na kutengeneza variable kwenye Vue JS. Nitaandika var na nitaita variable jina la data, na kisha nitatengeneza, kisha nitaipatia value hii variable ambayo tumeitengeneza hapo juu. Kwa hiyo nitasema ujumbe, nitaweka pale ujumbe wenyewe kuwa ni hello world. Sasa basi ngoja tuihusianishe data tuliyoitengeneza hapa juu na object yetu ya Vue JS. Sasa basi kwenye Vue JS kama hapa tukiamua kusummarize, hii hapa ni view, alafu hii hapa ni model yetu, na hii hapa inahusisha vyote viwili, view model. Tumetumia kama pattern ya MVC, model view controller, japo kwenye Vue JS hii concept haijakaa vizuri kidogo. Sasa basi twende tukaangalie matokeo yetu kwenye browser inaonekanaje. Hakika tumepatia, na unaona neno hello world tayari limetokea pale juu. Lakini pia kwenye Vue JS tuna kitu kinaitwa two-way data binding. Ngoja tuangalie ni vipi hii inafanya kazi, ya kuwa tukichange data kwenye model na kwenye view pia inabadilika. Ngoja nikuoneshe hii ikoje. Nikirudi hapa kwenye Sublime nitatengeneza input ambayo nitabind data ya ujumbe kwenye hiyo input. Nitaandika input. Sasa nitakurudisha kwenye Chrome ili tuone hii data binding ilivyofanyika. Unaweza kuona neno hello world au ile variable value yake imetokea hapa pamoja na hapa. Kwa maana hiyo nikibadili kitu hapa na kule juu itabadilika.
Kama unavyoona, hii ndiyo two-way data binding. Hii ni kwa uchache tu kwenye Vue JS. Na hakika ungetumia JavaScript peke yake, basi ungeandika kodi nyingi zaidi ya hizi ambazo tumefanya. Ungana nami kwenye vipindi vijavyo hapa hapa yesayasoftware.com.